E bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Fazoh Media Television? Karibu tena katika siku ya leo, ikiwa ni siku njema kabisa, naamini Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na afya njema. Yaani kukumbushe tu kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele nyekundu unaiona katika video yako hapo, ili uweze kupata updates na info ambazo zinaendelea kutrendi katika media na social networks zote kwa ujumla. Hapa nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na media nyingine unazozijua wewe. Naitwa Naivasha na katika hili tunaenda sambamba kabisa nikikupatia info leo katika trending ambayo pia imeweza kuendelea huko unakokujua wewe, ni issue ya msanii na mmiliki wa lebo WCB Diamond Platnumz. Diamond kafanya nini? Msanii Diamond Platnumz leo ameposti mara kadhaa video akiwa anaimba nyimbo ya msanii Ali_Kiba. Inafahamika kwamba Diamond amekuwa hana mahusiano mazuri kabisa na msanii RK Ali_Kiba. Hata hivyo, Diamond Platnumz ameposti nyimbo akiwa anaimba nyimbo ya Hadithi ya msanii Ali_Kiba wa King Music Label. Ameposti mara kadhaa ikiwa ni siku chache akiwa ametoka kule mkoani Kigoma nyumbani kabisa alipokuwa amefanya maadhimisho ya miaka 10 yake katika mziki wa Bongo Flava. Hata hivyo, Diamond Platnumz ameonyesha kutokuwa na bifu wala kufuatilia maneno ya watu wanaodai kwamba hayuko sawa na msanii mwenzake huyo kutoka lebo ya Kings Music. Huyu ni baba lao Diamond Platnumz ambaye leo hii tunakudondoshia stori zake katika Fazoh Media Television. Diamond awali ya yote amekuwa akikanusha kuwepo na ugomvi na hali ya kutokuelewana kati yeye na msanii mwenzake huyo. Kabla ya kutokea kwa tukio la Wasafi Festival, Diamond alikuwa na live conference ambayo aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba anapenda kati ya wasanii watakao perform katika show zake za WCB Wasafi katika siku kadhaa mbeleni awe ni kaka yake Ali_Kiba. Hata hivyo, hiyo ilizua mchakato mkubwa sana, ikaibuka na issue nyingi hapo hapo, mara issue za kipenseli, you know my man, twende sawa. Lakini mwisho wa siku zile show zilienda vizuri na Ali_Kiba hakutokea katika hizo show. Sasa sijui kuna shobo hapo, sijui kuna beef kati ya Diamond na msanii mwenzake Ali_Kiba, lakini mimi sielewi. Lakini endelea kutufuatilia Fazoh Media Television kwa info na update mbalimbali. Lakini kitu kikubwa ni kuhusiana na Diamond kusikiliza nyimbo Hadithi ya msanii mwenzake Ali_Kiba ikiwa haijazoeleka. Diamond amejirekodi akiimba katika gari yake akiwa ametoka katika show yake iliyofanyika kule mkoani Kigoma. Hata hivyo, show yake imekuwa very expensive ikiwa na kiingilio kidogo cha gharama ikiwa ni kubwa, lakini pia imejaza vizuri katika uwanja huko alikofanyia show hiyo, na hivyo imekuwa ni trending sana. Tunamwombea mema Diamond Platnumz katika mziki wake. Hii ni Fazoh Television, Fazoh Media hii, tukiendelea kupatia info na updates. Usiwe mbali na sisi, tuko pamoja. Naitwa Naivasha na sign out kibabe. Respect kwako wewe mtazamaji wetu unatufuatia katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya Fazoh Online Media. Ipo sawa hiyo, tukae hapo.